Kutoka Kongowe Mzinga Hija Mbago. Kumekucha salama tu. Tunamshukuru Mungu tuko pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Kaka Lupokela, haya asante. Salum Kanona tayari nilikusoma. Mwingine ambaye ameniandikia anasema Frank Kireka kutoka Moshi. Sawa. Asante bwana kwa ujumbe wako huo. Mwingine ambaye nimemuona Abdalla Hashim Shabani, maafisa Kilindi Tanga. Asante pia kwa ujumbe wako. Masudi Shabani Mpinda, niko Kivuleni Tanga. Kaka John, nimeamka na wewe kutoka saa 11. Sawa. Lakini anasema nimeamka na Super Breakfast mpaka saa 3. Haya, asante sana. Anasema mkurugenzi anaitwa Fredrick Combat, anaitwa mkurugenzi wa taifa. Kumbe kuna mkurugenzi wa taifa na tuambiani hapa. Huyu ndugu yangu. Haya. Mwita Magoiga kutoka Nyarwana anasema nakupata vizuri kabisa kaka Lupokela hapo studio, asubuhi njema, Mungu akubariki sana kwa taarifa kemkem unazotupatia. Aha. Haya, sawa. Ya mwisho kwa sasa hivi nimpendelee rafiki yangu anasema Mwita Magoiga kutoka Nyarwana. Nyarwana anapata vizuri. Asubuhi njema. Haya, tuko nawe bana, na sasa ni wasaa mzuri zaidi kwa ajili ya kuweza kuangazia yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti. Sisi tunaita wino mzito, tuandikie na wewe ujumbe wako mfupi maandishi katika yale yote ambayo tumeyachambua hapa kupitia 0683 80 29 66. Njoo kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pale, lakini pia X and Twitter tunapatikana vizuri, ni EastAfricaRadio. Vile vile ukija kwenye ukurasa wetu wa YouTube tuko live kabisa. Njoo pale tuachie ujumbe wako kama ambavyo wamefanya wadau kadhaa ambao ukienda pale unawakuta. Mjomba kwema?
Kwema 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 kwema.
Weekend vipi?
Weekend shwari.
Mjomba. Vipi bwana?
Weekend ni shwari ukiwa una chochote kitu.
Naambia siku hizi kuna teknolojia ya kudai michango ikiwemo michango ya harusi. Tumia tu mtandaoni huko. Unajua sasa tunakumbushana sana eh? Nasikia bana.
Ile teknolojia inaweza kuwa na ustaarabu kuliko mtu.
Vipi? Jomba bwana, iwe na ustaarabu wa vipi? Yaani kwamba kwani wanaodai hawana ustaarabu?
Naodai michango ya harusi. Kuna namna.
Mjomba sasa naomba kumbuka unapoongea hivyo mimi naonekana hapa. Yaani hapa mimi naonekana.
Yaani
Mbona michango ya harusi imekaa sana mwezi huu? Hujalipa hiyo. Wenzako kuchangia kutakuwa.
yeye ndo kaanzisha.
No, mimi ndo nimeanzisha.
Kwamba kuna teknolojia ya kudai michango.
Niwaambia kuna teknolojia ya kudai michango. Ni serious, watu wengi sana walikuwa wanachangia hapa maoni yao kwamba bwana hiyo teknolojia ndo nzuri inafaa, wengine wanasema haifai. Teknolojia gani ya kudaiana kwenye mitandao? Umeona sasa? Sasa mjomba anasema inaweza kuwa na ustaarabu kidogo.
Inaweza ikawa na ustaarabu kuliko mwanadamu.
Ila wewe mwana, bwana mjomba wewe.
Kuna namna tu. Afu hiyo ni automatically. Hata wewe tu ukiwa unaoa unaweza ukasema watu sio wastaarabu. Ukishafikia wewe kwenye kuoa, ukishaanza michango unaona kuwa si mstaarabu wewe, unaanza kusumbua watu. Yaani kuna namna unabadilika.
Mjomba bwana. Anyway, sema nini? 90 bana. Tuanze tu kwenye magazeti. Hapo sije tukaonekana tunawasema watu bure.
Haina shida. Haina shida.
Wanasema oh kisa na kupigaga simu nataka mchango wako.
Mimi sina shida tena mimi. Haina shida.
Hamna bwana mimi. Ila wewe bwana watu wanadai mjomba nyie bwana.
We asubuhi, mchana, jioni nakukumbusha.
Kutwa mara tatu.
Nakukumbusha tena.
Habari yako.
Habari yako zitakuwa za kistaarabu message. Habari ya majukumu. Nakukumbusha.
Nakukumbusha.
Jambo letu ni tarehe fulani.
Hapo hapo jambo letu.
Jambo letu.
Hiyo hata ukinipata mjomba sitaikubali.
Jambo letu.
Ukienda pale ukilicollaborate sikubali. Twenzetu bana.
Sawa bana, magazetini kumeandikwa mengi, lakini pia kwenye maeneo mengine nako taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini mengi ni yale yale. Tukumbushane kwamba zimeendelea kukimbia siku, bado siku 29 kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo Tuendelee kuwasikiliza wanasiasa wanachotuahidi.
Ndio.
Sasa kwenye Mwananchi wameandika Askofu Shoo anasema amani ya kweli iende na haki. Anasema wakati huu wa uchaguzi ndio msingi kila mmoja angetamani kuelezwa na kufahamu. Aeleza sababu za kutoa kauli hiyo. Wachambuzi watia neno. Amani ya kweli iende na haki, viwe hivi sambamba, kwa mujibu wa Askofu Shoo.
Iende na haki.
Ukurasa wa 4 wa Mwananchi wameandika kwa ukubwa kabisa taarifa hiyo. Kwa hiyo nendeni mkaisome fahamu tunaiambatanishaje amani na haki.
Na ziende pamoja. Kwamba bwana hapa kuna amani hapa na haki iko hapa. Dr. Shoo sasa.
Dr. Shoo amesema hivyo. Samia anasema pwani itakuwa kitovu cha usafirishaji viwanda. Kampeni jana ameanza pwani.
Okay. Na pwani ina viwanda mjomba. Kwenye viwanda pwani. Kwa hapa Tanzania pwani namba 1
Kwani si
Pwani
brother.
imetengwa kabisa?
Inaongoza I think kwa mujibu wa ile nini sema sensa sijui nini ile. Na ukipita pwani unajionea viwanda.
Yani sio usimuliwe, ukiwa unapita unaviona,
Usimuliwe
Unaona.
ukiwa unapita unaona kwamba ile eneo lina viwanda vingi.
lina viwanda vingi. Kwa hiyo mheshimiwa anasema
Anasema itakuwa ni sehemu ya kitovu cha usafirishaji na viwanda.
kabisa.
Pwani pale.
Kuna mikakati mingi sana ipo kwa ajili ya pwani. Mara bandari kavu, vitu vinapigwa pale yenyewe, magari na nini anachukua pale na vile. Inaweza kawa sehemu nzuri ya usafirishaji. Umeona miundombinu ambayo walikuwa wameijenga kuelekea kule, makontena ambayo yanapelekwa kule. Hata ule ni mkakati mzuri, mpango mzuri sana.
Kumechangamka. Kumechangamka.
Kumechangamka, yani hata kuweka vitu kama hivyo. Hivyo ambavyo anavizungumza hapo. Vitu muhimu sana. So hata msongamano pia unaondoa huku Dar es Salaam, unajua.
Unaipunguzia mzigo bandari Dar es Salaam.
Umeona bana, na yale male makubwa makubwa yale yanakuja huku. Wakati mwingine unataka kwenda Buguruni huwezi kuwahi. Mzigo ukiwa uko pale Kibaha, uko pwani hapo mambo yanakuwa mepesi.
Kwa mapema.
Safi hiyo.
Mezungumzia kuhusu bandari, Nipashe pia ameandika hatimaye bandari Bagamoyo yaiva. Samia kuiunganisha na SGR. JK aibuka na dhana ya pumba na mchele. Othman ageuka dagaa, ageukia dagaa. AAFP ya jinadi kwa gesi asilia, bei nono za mazao ya kusini. Haya yote yamejiri kwenye kampeni. Jana nilikuwa nikimsikiliza rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kwenye kampeni za pale Pwani, akasema kwamba wao hawako tayari kwa sasa kuchanganya wabunge.
Ndio, si ndio ile kauli alosema wamuita kwa CCM peke yao bungeni
Amesema hawako tayari kwa sababu anasema tulishajionea.
kwenye kuchanganya au kwenye mchanganyo.
Anasema tunashajionea atakayotokea, kwa hiyo hatuko tayari tena kuchanganya.
Sasa mzigo na mzigo ikitokea pale sehemu tupu.
Chambuzi wa masuala ya kuchanganya anaweza akawa na neno.
Haya bwana mchanganyaji. Eti mchambuzi wa mtaalamu wa swala uchanganyaji.
Mtaalamu wa masuala ya uchanganyaji amebobea huyu kwenye kuchanganya vitu.
Mchanganyo. Watu hawako tayari kuchanganya huko.
Anasema wao kama chama hawako tayari kuchanganya kwa sababu walishajionea.
Kwa hiyo mpumba na mchele. Kwa hiyo kuna hataki pumba na mchele kabisa.
Mchele safari.
Pumba anasema
Safari.
Mchungu umesema unataka kuchambua hiyo.
sema tunajua.
Wewe tunapeana nafasi ya kuzungumza.
Sawa, wewe ulikuwa unasemaje?
Mjomba umekuja kwa ajili ya kuchambua, tupe nafasi kwenye kazi yako.
Ngoja
Tuchambulie bana.
Ngoja kwanza. Wewe ulikuwa unaniambiaje?
Of course hiyo ni kauli ambayo imetolewa.
Pumba na mchele. Wewe ulikuwa unataka kusemaje?
Pumba na mchele ni neno la kifasihi au kinadharia. Lakini kimsingi ni kwamba inamaanisha kwamba upinzani sasa kuwa sehemu ya siasa za uwakilishi.
Upinzani hapo.
Kwa hali ya kisiasa ukitazama Chama cha Mapinduzi na vyama vingine unaweza ukaona, unaweza ukatabiri hicho ambacho anachokizungumza, kwa sababu ushawishi wa wagombea, kuna baadhi mpaka leo hii wagombea hawajaanza hata kampeni kwenye majimbo yao. Ukitazama na kama unafahamu kwamba uchaguzi unahitaji maandalizi.
Imebaki siku 29 tu mtu hajaanza.
Of course siku 19 hawajaanza.
Watu hawajaanza.
Mtu hajaanza kampeni.
Kampeni siku 29 kutazama.
Sasa wananchi tumfuate tu akatupigia kampeni nyumbani, sema tueleze sera zako.
Kwa sasa inawezekana vile vile kuna uchaguzi, kuna baadhi ya wagombea watakuwa wapo kwenye ballot box, kuna ile karatasi la wagombea, lakini hawajafikia nini?
Unaona?
Hawajafikia wananchi. Sasa Unachaguliwa vipi kama mgombea wakati hujawafikia wananchi? Hao wananchi wanakupiga vipi kura? Kwa hiyo sasa ukitazama kwa aina za kampeni zinavyoendelea na hiyo hoja ya kusema kwamba Chama cha Mapinduzi kinaweza kikafikia hiyo 100% ambayo Mheshimiwa JK anazungumza, ukitazama mazingira ya kisiasa na aina ya vyama unaweza ukapata hilo hitimisho la pamoja.
Kauli kama imekuwa na ukakasi mtandaoni, kusoma maoni ya watu. Kusoma maoni ya watu kwenye mitandao ni kama kila mtu amechukua na tafsiri yake. Kila mtu ameifikiri alivyoifikiri. Lakini ndo mitandao, kila mtu ana namna ya kutafsiri mambo yake.
Haya, utafsiri mambo yake.
Sisi tumetafsiri hivi, wao wametafsiri vile. Yeye pia inawezekana kwa anamaanisha kitu kingine, sisi hatujui. Omo kurasimisha mazao ya bandari visiwani Zanzibar ni taarifa nyingine, ambapo ni mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya ACT Wazalendo Othman Masoud Othman kiahidi kurasimisha mazao ya bahari visiwani humo. Unaweza kwenda kuisoma kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia taarifa nyingine kuhusu kampeni kwenye Uhuru ameandika ADC kubadilisha maji ya bahari kuwasaidia wakazi wa Kawe. Unaweza kuisoma kwenye ukurasa wa 18 wa gazeti la Uhuru. Kampeni kutoka kwenye chama cha ADC.
Kwa maji yale.
Wanasema wenyewe wanaweza kubadilisha maji ya bahari pale Kawe kuwasaidia wakazi wa eneo lile. Na kusikizaga watu wengi wasikia inawezekana tufe kiu na bahari imetuzunguka hapo. Sasa ADC wamekuja na dawa kwamba tuna vyanzo vya maji vingi.
Tuna vyanzo vya maji vingi.
Kwa mfano kweli mimi sijawahi kuamini kwa nini kuna eneo lolote Kilimanjaro halina maji.
Kuna mabonde na milima.
Yani watu ambao hawana maji nyumbani Kilimanjaro wanajiuliza, kweli akili zetu zimeshindwa kabisa namna gani ya kuyashusha yale maji pale watu wakayapata kwa pamoja. Kwa hiyo ahadi za ADC zinawahusu wakazi wa Kawe ni hiyo, wanawaahidi kwamba watafanya hivyo. Lakini tukiachana masuala hayo ya kampeni, kama yapo mengine tuje kuyazungumza baadaye, lakini hayo ndo mengi ambayo yamejiri. Nimeona pia Balozi Nchimbi aeleza mafanikio utekelezaji ilani na mengine mengi ambayo yameandikwa kwenye magazeti yote haya yanahusu kampeni zikiwa zimesalia siku hizo 29. Tuendelee kuzisikiliza taarifa nyingi kupitia kwenye kampeni, tutakuwa tunazisikia kupitia hapa hapa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi bana. Sasa taarifa nyingine niliyoiona kwenye Mwananchi wameandika vinyozi, wasusi, wapiga picha kusajiliwa BASATA. Sikia mchungu eh? Hiyo anasema bana, vinyozi, wasusi, wabunifu wa michoro, wapiga picha, wachoraji na wataalamu wengine wa kazi za ubunifu sasa watalazimika kusajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ili kuendesha shughuli zao kihalali.
Elewa.
Umeelewa nini?
Unajua ukifika ile form 2 Bwana Mtei, kuna ile somo la kifasihi. Fasihi unasema ni kazi ya sanaa au fasihi na tanzo zake. Wale mambo ya ubunifu, uhunzi, kama nakumbuka vile.
Ndio, ipo kwenye fasihi, ndio.
Unajua. Kwa hao nao wanatumia ubunifu
Stadi za kazi.
kutengeneza kazi zao.
Kaka wewe maliza tu stadi za kazi. Ilikuwa unafundishwa mpaka kunyoa namna gani kunyoa.
Kunyoa.
Kwa hiyo ipo.
Unajua mtu anavyokunyoa unatoka unaonekana upo fresh kaka. Sio kazi ndogo, ni akili ile.
Ni ubunifu.
Ubunifu.
Kwa hiyo wenyewe sasa hivi na wenyewe?
Watasajiliwa, na hii imetokana na marekebisho ya kanuni za BASATA ambazo zimechapishwa kwenye gazeti la serikali. Na najua maswali ya watu wengi itakuwa ni wanasajiliwaje? Sikiliza. Marekebisho hayo yatapunguza gharama ya usajili, ambapo ada ya kujiunga imepunguzwa kutoka shilingi 40,000 hadi 20,000 na ada ya uhuishaji kila mwaka ni shilingi 10,000. Kwa hiyo unatoa shilingi 20,000 unasajiliwa na kila mwaka unalipa 10,000.
Na maana yake ni kwamba sasa watapata zile, kwa cha kwanza tukua wamerasimishwa. Sawa na mamlaka husika. Lakini cha pili sasa watapata zile fursa za mikopo. Unajua sasa hivi wasanii wanakopeshwa kwenye kazi zao.
Mikopo nini ile?
Kwa hiyo ukiwa kwenye mfumo wa BASATA
Vinyozi.
Mjomba, vinyozi vipi?
udalizi.
Vinyozi nao wanaingia humo. Oh, unaona tu unaenda pala kupiga kipara tu.
Mjomba atakuanza kunyoa naye.
Kwanza niangalie namna gani vitu vishakuwa rasmi hivi.
Ila mjomba anaanza kuangaliaga fursa yako vizuri. Kwa hiyo sasa hivi rasmi hivi.
Ukishasajiliwa maana yake unalipia paka ada ya mwaka, Unalipa kingi, yani kwenye kusajiliwa unatoa 20,000 kwa mwaka unalipa 10,000.
Hivi kuna nani? Kuna kada imeachwa hivi hivi.
Kama umeacha utafikiwa. Ni swala la
Safi sana, lazima watu tuwe kwenye mifumo rasmi bana.
Swala la muda.
Sio ujanja ujanja tu mjini.
Lakini na hii pia tutoe kama maoni, hii hasa ni ya kwangu. Tukishafikia level ya kusajili watu kama hawa pia tusiwasajili tu na kuchukua hela yao ya usajili.
Database.
Tuende tutambue sasa kwamba wapo.
Usajili na ada. So msema na ada au?
Kila mwaka 10,000 na ile ya kujisajili ile ya hapo ni 20,000 kutoka shilingi 40,000. Rai yangu tu ni kwamba tusiwasajili afu tukaishia kuwasajili.
Tukaishia, tukapotea.
Yani kama wana changamoto pia tuwasaidie.
Yani kama vile ambavyo yani
Yani tutambue kwamba wapo sasa. Baada ya kuwasajili tuanze kudeal na changamoto zao, kutengenezea mazingira wao wafanye kazi sasa.
bwana, sasa bana, sasa hivi ukiwa na changamoto njoo kwetu.
Njoo hapa.
Moja ya mkuu wa mkoa aliwakusanyisha, unakumbuka wasusi, wapiga rangi wale na vinyozi.
Tunakusaidia. Nakumbuka ile. Sawa.
Sasa makundi kama haya, kumbuka ni makundi mengi kwenye jamii, na makundi haya wengi ni vijana, watu wamejiajiri.
Wako wengi sana. Watu wamejiajiri huko.
Sasa kuwarasimisha kama alivyosema Mtei, hiyo ni jambo moja. Namna gani urasimishaji unakuja na fursa?
Na fursa ndio
Kwa sababu serikali inapotengeneza mkakati wa kuwatambua watu, maana ni kwamba inataka kuwatengeneza mazingira uwezesha kuempower, ya kuwawezesha.
ya kuempower, kwa sababu unabidi wazalishe ili wakulipe tena ada.
Yes, kwa sababu lazima uwatambue wapo wangapi, wanapatikana wapi, wanafanya nini, tunawatoaje pale walipo.
Na sio kuwa sehemu ya mimi kulipa.
Wanapitia changamoto gani?
Alafu
Alafu sifaidiki na hizo fursa.
yani utambuzi wangu sio sehemu ya kutonifaidika. Ukishanitambua kama mimi mtoto wako basi nihudumie. Si ndo maana yake?
Lazima nipate zile benefit za mtoto.
Kama mtoto bwana.
Lazima nisome, nipate msosi,
Sasa si ndo hizo nasema, nipate msosi pale nyumbani nini? Yani vitu vya mzee sasa, ushanitambua kama mtoto wako alafu baadaye mimi ndo nikulishe tu.
Haitaki kuishia hapo.
Haitaki kwa hapo. Kwa hiyo hapo Mtei ulichozungumza mimi naona sawa.
Ni kweli kabisa.
Waangalie sasa way forward hapo. Au sio? Bila shaka kutakuwa na hivyo vitu vitakuwepo.
Ndio bana. Sisi tunakumbushana tu. Utafiti unaonyesha 86% ya pombe zilizopo nchini ni haramu.
86.
86 pombe zilizopo hapa nchini ni haramu.
86% kwa mujibu wa utafiti.
Kwa mujibu wa utafiti, zaidi ya 86% ya pombe inayotumika nchini hutengenezwa nje ya mfumo rasmi wa udhibiti, ikiwa ni pamoja na kukwepa kodi. Takwimu zinazoonyesha kuwa zaidi ya shilingi trilioni 1.7 hupotea kila mwaka kutokana na ukwepaji ushuru katika sekta ya pombe na sigara. Nenda kaisome taarifa hii.
Sasa mtu anatengeneza kitu sijui kina jina la fimbo. Tegemea ataingia kwenye kukaguliwa huyo. Wakati hiyo pombe yenyewe inaonjwa na binadamu kwanza kule kule kwenye nani.
Bahati mbaya sana,
Unajua wewe.
ukienda sehemu ya starehe huwa unakuwa mjanja wakati unaanza kwamba hebu nipe kinywaji hapo.
Ukiwa unaanza.
Ukiwa unaanza unapewa, unakikagua original kweli chenyewe, unakagua pale chupa ya kwanza unasema hii yenyewe, mfungulia hapo.
Chenyewe ya pili.
Ya pili unakuwa kidogo unasema sasa tena kama hiyo, unakagua hivi. Ya tatu analeta yoyote tu.
Wewe tunaondoka.
Na mwenyewe unasema lete.
Unasema wewe kazi ni kusifia, inaonekana imekuwa kali hii.
Lakini pia hapo utafiti sasa mjomba, wao wanasema zile ambazo zinatengenezwa kienyeji.
Sasa ikishakuwa kienyeji maana yake sio pombe rasmi sasa. Tayari na madhara
Zile ambazo zinaonekana hazipiti kwenye mifumo ya ukaguzi.
kwenye mifumo, kwa maana yake kama sijakaguliwa sio salama.
Hapo ndo unazungumzia ile nini inaitwa ile. Jina lake haitaki kutajwa, wanasema anyway, lakini kwa ajili ya hii inaitwa sijui gongo nyingine.
Zipo. Ndio.
Nyingine sijui nini zile zina povu kwa juu hivi.
Ndio.
Hizo yani zinatengenezwa. Wewe ukitaka kuzijua hizo, toka zako hapa ingia zako Kibaha huko mfano labda. Ingia zako sijui na Njilinji wapi, yani kuna matombo huko. Ukifika kule ni bwana
Weka vitu.
Weka vitu.
mama nipe kitu hapa. Ndio utajua sasa hizo.
Tuweni makini jamani.
Sasa ukabugia kitu kumbe sio.
Ukabugia kitu kakuta kumbe kasikia mbona nasikia harufu ya nyama choma, kumbe maini mjomba yameondoka.
Nyama choma. Kumbe unachoma maini yako.
Maisha yako mwenyewe.
Maini yako yameenda. Unasema mbona nasikia kama kila nikinywa nasikia harufu ya nyama choma hapa.
Hiyo umefikia hatua mbaya sana.
Ini linaondoka ile mjomba.
Hii ni hapo ushalikosa hapo.
Bwana, kwenye Nipashe pia kuna ripoti maalumu ya shule inayong'ara kielimu lakini kiafya ipo hoi. Unaweza kwenda kuisoma ukurasa wa 5 hapo. Wamekuwekea vizuri kabisa. Lakini wadaiwa kukusanya namba vitambulisho vya wapiga kura. Bwana, kuna hiyo taarifa ya kwamba kuna maeneo watu wanapita wanasema jamani, mtupe utambulisho kwanza utarudishia kesho.
Wadaiwa. Kweli.
Kae navyo. Umeona hiyo? Nimesikia hiyo jana, nikaona watu wanakanusha, lakini baadhi ya watu wanasema kuna ndani huko kuna watu wanapita tu wanaamua kuambia watu mtupeni vitambulisho vyenu vya kupiga kura kwanza, chap tuna kazi navyo.
Afu Aya.
Wanawagaia pale vyote kijiji kizima.
Tuna kazi navyo kwanza.
Tuna kazi navyo tutarudishia.
Mtaa mzima, kijiji, mara jimbo.
Mnamtoa pale wanakaa napo baadaye wanarejeshea.
Sasa vya nini hivi?
Sasa ajui sasa, ajui.
Sasa hapo yeye ajui sasa yeye yani ndio maana huko unaambiwa
Na nasema watu wamedaiwa tu na kukusanya vitambulisho.
Nipashe wanasema wanadaiwa lakini hawajakamatwa.
Kuna watu wanadaiwa kukusanya namba vitambulisho. Ngoja nikusomee taarifa lao kidogo ujue nani anadaiwa, lakini pita mitandaoni hizo taarifa zipo.
Kwa hiyo inavyoonekana ngoja kwanza mjomba, wanawarudishia alafu.
Unakusanya, unakaa navyo kidogo. Unafanya ukaguzi, pembuzi ya kinifu. Wakazi wa baadhi ya vijiji katika jimbo la Kigoma Kaskazini wameingiwa na hofu kufuatia taarifa za kuwapo watu wanaodaiwa maafisa wa serikali kuzunguka mtaani na kuomba vitambulisho vya mpiga kura kisha kunakili namba zake bila kueleza sababu za kufanya hivyo. Tuandike namba hapa.
We nipe tu hicho kitambulisho chako. Anatoa. Subiria hapo hapo. Anaandika pale. Akimaliza achukua.
Ndio bana.
Wewe ukisha we sisi tulikuwa tunataka tuandike tu. Ndio amaliza. Wewe kitambulisho changu mimi unapeleka wapi?
Cha nini?
Polisi wamethibitisha kupokea taarifa za wananchi hao na wamesema wanaanza uchunguzi kubaini
Basi safi. Basi. Ni kina nani?
ukweli wa madai hayo.
Kina nani?
Sasa hivi unachukua namba ya mpiga kura ya nini?
Unapeleka wapi?
Bado uchaguzi siku 30, 29 hizi.
Na kile tunajua unaenda kukitoa sehemu gani?
Kile ni cha kwako.
Sasa kwa nini ukakitoe kwa mtu sio ataka nini?
Tume wanasisitiza hata mkeo au mumeo uruhusiwi kumwazima kile kidude, ana pa kukipeleka, ni cha kwako.
Kichinjio sio alikuwa anaita sio ni nini sio kinini.
Kuna ile ukikaa nyumbani na mke wako au na mume, anakuchunguza, anagundua wewe unaenda kumpigia mchungu, afu yeye hamtaki mchungu.
Anasema hebu tuone.
Anaambia bibi, hebu kitambulisho chako.
Anakificha.
Asubuhi na mapema anatoweka nacho siku ya uchaguzi.
Ni kweli, ni kweli.
Anarudi jioni, ndio ushaishi.
Na ndio maana unaambiwa tunza kitambulisho chako.
Ni cha kwako hicho.
Una haki ya kupiga kura, kumchagua unayemtaka.
Una haki. Usiweke mapenzi kwenye kupiga kura.
Hapana, usete kabisa hizo mambo.
Kwamba nilimpa mume wangu, ficha.
Yaani mimi kitambulisho changu nakaa nacho muda wote, rafiki yangu ninavyokuambia.
Ficha.
So najua nina haki yangu ya msingi ya kwenda kupiga kura kumchagua kiongozi.
Mtu akiondoka nacho mpaka saa 12 jioni ndio ushakosa zoezi la kupiga kura hivi.
Ushakosa kwa sababu mwisho wa siku wewe anarudisha wewe tayari.
Baadaye anarudi na kitambulisho na nyama ya kupika na kudanganya danganya, biashara mambo ya kura, pika nyama tu. Unajisahaulisha. Kwa hiyo wana polisi wamesema wanachunguza madai hayo pale Kigoma. Nimeona pia hata ACT wenyewe amezungumzia tuhuma hizo, wakisema zimeibuliwa na mgombea ubunge wa Kigoma Kaskazini kupitia chama hicho, ambaye pia na yeye anadai kwamba ameambiwa na wananchi kwamba kuna watu wanapita wanakusanya vitambulisho, wanaandika namba alafu wanavirudisha. Sasa kwa ajili ya nini ndo hatujui. Au nyewe mnajua kwa ajili ya nini?
Haijulikani. Hapana.
Basi na sisi tusubiri polisi waje na uchunguzi tuambie, labda kama walitaka kujua tu wana watu wangapi pale Kigoma.
Labda pengine. Yani walikuwa labda inawezekana.
Mjomba swali ameuliza mtu majibu sawa kwamba
Mna haraka sana ya kujibu kwamba hamjui.
No, sasa
sasa tunajua vipi mjomba?
mjomba kuna taarifa
Ndio nimeuliza. Unajua kwa sababu gani?
tujui.
Hapana.
Sisi hatujui. Sasa tungejua rafiki yangu tungetoa taarifa sisi.
Siku mtu
Sisi hatujui. Bana, nimeona mjomba taarifa moja hivi nikasema hii si mbaya sana, ambako jeshi la polisi limewataka wasichana kuepuka kujipiga picha za utupu na kuzihifadhi kwenye simu za mikononi ili kuepuka madhila na udhalilishaji unaweza kutokea endapo picha hizo zitasambazwa kupitia mitandao ya kijamii.
Ndio. Hawasikii.
Wadada.
Jeshi la polisi tunaomba tunajuze wazi kwamba hawasikii.
Kwa hiyo tuambie tu kweli.
Naomba tuko jeshi la polisi. Kwa kweli hawasikii.
Wadada siku hizi anaweka simu pale, ana nani?
Hawasikii.
Utandawazi umezidi sana.
Hawasikii. Hawasikii kabisa.
Anasema Limesema hata kama mmiliki wa simu hajasambaza picha hizo binafsi, iwapo simu itapotea, kuharibika au kuchukuliwa na mtu mwingine, anaweza kutumia nafasi hiyo kumkomoa kwa kuzisambaza, na tahadhari hiyo imetolewa jana Jumapili.
Ni wewe. Hawasikii.
Umeona bwana eh?
Jambo la kusikitika, lakini kusema kweli tu hawasikii. Yaani tahadhari kama hizi wala.
Na huyu ameitoa hiyo ni afisa dawati la kutoa elimu ya kupambana na ukatili wa kijinsia Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga, Happy Milanze. Unasema mjomba?
Yaani kuna mtu anasikiliza sasa hivi na anazo kwenye simu yake
Ni kweli anazo za kutosha tu.
picha zake.
Sawa, ni zako.
Hana wasiwasi.
Lakini kumbuka itakapopotea simu au zikaanza kusambazwa, aibu ni yako pia. Lakini utakuwa umenufaisha watu wengine.
Hawasikii mjomba. Mifano imekuwa mingi lakini wenyewe hata wanasahau.
Eti wasikii. Kwa jamaa akwambia, unamkumbuka yule dada pale alikuwa analinga?
Sasa wewe hujijui. Yaani mpaka unajipiga picha,
Mpaka unajipiga picha.
Ndio hapo Bora unisaidie.
unakaa na picha zako hujijui.
Wewe hujijui, wewe hujioni. Unataka ujione vipi yani?
Au kuna muda ukikaa tu ukijifikiria unaamua kujiangalia kwenye simu. Jamani.
Zikishasambaa wewe uzalishaji si nini, matatizo ya
Uzalishaji wakati wewe ndio ulipiga mwenyewe sasa.
Nani kashuti?
kisaikolojia, nani kashuti.
Kumbe mwenyewe kashuti. Mjomba amekaa nayo namna hii mjomba.
Mwenyewe kafanya hivyo. Mwenyewe yani.
Ah, mjomba bwana.
Jamani.
Ah.
99.0
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio, Kampala.
Together tunawakilisha.